Tena katika chaneli yangu ya Sarah Natural, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza keki ya zebra au keki ya chocolate. Karibu sana kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, ndo mara yako ya kwanza, karibu sana. Hapo watu tunatoa video mbalimbali zinazohusiana na mapishi lakini pia na utunzaji wa nywele. Mahitaji muhimu ambayo natakiwa kuwa nayo, ya kwanza ni unga. Huwa ni unga robo, unga wa kawaida wa ngano ndo natakiwa kuwa nao. Kitu cha pili tutatumia baking powder, hiyo ni ya chapa mandashi, lakini unaweza kutumia baking powder yoyote. Ila ukitaka keki iwe nzuri hakikisha una baking powder kama hiyo. Kitu cha tatu hiyo ni sukari ambayo tumekwisha kuiblend. Kitu cha nne hiyo hapo ni cocoa powder. Lakini unatakiwa na ladha, hapo utatumia vanilla, lakini pia utatumia na ladha ya chocolate kama inavyoonekana hapo. Vitu vingine vya muhimu, lazima uwe na tini za kubekia keki yako, hayo ni maziwa ya unga. Lakini kingine utakuwa kwa nacho ni Blue Band. Blue Band utatumia ile ya 150 gram, lakini utakuwa na mayai makubwa matatu. Unaweza ukatumia manne kama una madogo, lakini kingine utakuwa na tini. Hayo ndo mahitaji muhimu. Jinsi ya kupika keki yako, kwanza utachuja unga wako robo, unga wa ngano utauchuja, lakini wakati unachuja utaweka na vijiko viwili vya baking powder. Kwa nini tunachanganya? Ni ili kuhakikisha baking powder yetu na unga wetu unachanganyika na vizuri. Kwa hiyo wakati unachuja hivi vyote vinachanganyikana. Hii ndio hatua ya kwanza upikaji wa keki yako. Wengine wanaweza kuweka chumvi kama utapenda, unaruhusiwa kuweka. Mwingine anaweza kuweka na baking soda kidogo, lakini hayo yote ni mbwembwe. Vitu vya muhimu ni hii hapo baking powder na unga wako wa ngano unaweka pembeni. Hatua pili ni ingredients zetu ambazo ni wet, yani nikimaanisha za maji maji. Hii hapa ni ile Blue Band ambayo ni ya 150 gram. Utaiweka kwenye sufuria yako au bakuli lako ambalo utaenda kutumia. Utailainisha kwa kuiponda ponda na kijiko. Kumbuka hapa hatutumii kifaa chochote kile, mashine, tunatumia vifaa rahisi kabisa ambavyo vinapatikana nyumbani, ambao kila mmoja anaweza kuwa nacho na akafanya kazi hii. Utahakikisha Blue Band yako unaiponda ponda mpaka inakuwa laini kabisa, ili wakati unakuja kuchanganya sukari usipate shida yoyote. Kama una swali unaweza ukauliza hapo chini na nitakujibu. Baada ya hapo tunaweka sukari yetu. Hii ni tumekwisha kuisaga. Kama unaona unataka kujua jinsi ya kupata sukari nyeupe, kuna video ambayo nimeitoa iko nyuma, fuatilia utaiona, ni rahisi na inakusaidia sana kama hauna kifaa chochote cha kutumia kama mashine. Lakini pia unaweza ukaenda kununua dukani, wanauza sukari nyeupe. Kwa hiyo hapo utachanganya sukari yako kidogo kidogo bila kuweka maji wala kitu chochote. Hapo ni sukari na Blue Band yetu. Tunachanganya vizuri na inalainika, hamna haja ya kuongeza maji wala maziwa katika hatua hii. Kwa hiyo kama inavyoonekana hapo, huwa inalainika, sukari ina blend kwenye hiyo Blue Band na mchanganyiko wako unaonekana kama hapo ulipo. Usisahau kusubscribe katika channel yangu ili kuona video nyingi zinazohusiana na mapishi ya keki na vitu mbalimbali, lakini pia utunzaji wa nywele asilia kwa kutumia vitu asilia ambavyo vinapatikana majumbani. Lakini kama una swali usisite kuuliza hapo chini, nitakujibu. Lakini pia kama una ushauri au comment yoyote ile, usisahau kuandika hapo chini. Hatua inayofuata tunaweka mayai makubwa matatu. Haya ni mayai ya kisasa mimi natumia. Tunaenda step kwa step. Utaweka yai moja, utakoroga vizuri kuhakikisha limekorogeka na Blue Band yako na ile sukari yako. Kwa hiyo utakuwa unaweka moja at a time. Unaweka moja unakoroga, unaweka la pili unakoroga, na unaweka la tatu unakoroga. Unafanya hivyo kwa mayai yote matatu. Kama una mayai madogo hakikisha unatumia mayai yako manne. Hiyo inafaa kabisa. Lakini hapa mayai yangu mimi ni makubwa, nimetumia mayai matatu. Unaweka moja, unakoroga, La pili unakoroga, la tatu. Usiweke yote kwa pamoja, yanaweza usikoroge vizuri, lakini sehemu moja ikiwa na mayai na ingine ikawa haina mayai kabisa. Hichi ni kitu cha kuzingatia. Lakini kama una mashine ile ya kublendia, unaweza ukablendi hatua hii hapa. Unaweza ukablend kwa kutumia mashine kama utakuwa hauna hiyo sukari nyeupe. Kinachofuata hapo tunaweka ladha ni ya vanilla kijiko kimoja. Baada ya hapo utaweka unga wako ambao umekwisha kuchanganya na baking powder pembeni. Utaweka kidogo kidogo mpaka unga wako wote utakapoenea katika mchanganyiko wako na mchanganyiko wako ukawa mlaini kabisa. Kama una swali uliza hapo chini, kama una comment yoyote unaweza ukauliza hapo chini. Lakini pia kama unataka kufuatilia kuhusiana nywele zako hazikui, nywele zako natural umeziharibu, fuatilia video zangu za nyuma zote nimekwisha kukuwekea. Hapo unavyoona ni unga wangu ule naweka kidogo at a time unakoroga. Lakini hapa kama unatumia blender usifanyie hii step kwenye blender. Ndio wengine wanakuja kusema mchanganyiko wao haujatokea vizuri, unakatika, ni kwa sababu blender inakuwa na spidi kubwa na inakata mchanganyiko wako. Kwa hiyo hapa hata kama una mashine, kumbuka kutumia kijiko au mwiko au kitu chochote kile ili usije ukakata unga wako, mchanganyiko wako, baadaye keki yako ikawa sio nzuri. Kwa hiyo hapa tunachanganya na mkono kama hivyo. Ni rahisi, hautumii nguvu nyingi. Hivyo baada ya hapo nimetumia maziwa. Haya ni maziwa ya kusaga, nimechukua na maji nikachanganya, nimeweka nusu kikombe kama inavyoonekana hapo. Utachanganya mchanganyiko wako mpaka uwe size ambayo wewe unataka. Na ukitaka keki yako ichambuke itoke vizuri, hakikisha mchanganyiko wako hauwi mgumu au hauwi mlaini sana, uwe size ya kati. Utatoa keki yako nzuri iliyochambuka na laini, sio unatoa keki iko kama ugali.
Rahisi kabisa, unachanganya kama hivyo. Wengine wanauliza kama sina maziwa niweke nini?
Zingatia hapo hivyo, unakoroga pia inatoa tu, mradi mchanganyiko wako usiwe mgumu sana, maana keki yako haitaiva kwa urahisi, lakini pia itatoka kama ugali.
Unaweza ukatumia maji. Kwa kutumia tu kijiko au uma kama unayo majumbani kwenu, ni rahisi kabisa.
Kwa hiyo hakikisha hapo kama una maji unaweza ukaweka maji ya uvuguvugu, sio ya baridi. Na hapo ni maziwa, nimechukua maji, nimechemsha kidogo, yakawa vuguvugu ndo nikaweka. Baada ya hapo nimesema leo tunaenda kupika keki ya chocolate au ya zebra. Nikagawa unga wangu kidogo pembeni kwenye kibakuli kama hicho hapo, kidogo sana nikagawa. Baada ya kugawa hapo, ule unga wetu wa kokoa ambao tunaenda kutengenezea chocolate huo hapo nilikwisha kuonyesha mwanzo, unaweka na unakoroga kidogo kidogo mpaka ushike kote. Unakoroga kama hivyo. Baada ya hapo utaweka kipimo kama hicho hapo nilitumia, nimesahau kipimo chake ya hiyo kapu nilotumia, lakini unaweza ukatumia vijiko 4 vya chakula pia inafaa, na utatoa mkorogo wako mzuri kabisa. Usisahau kusubscribe mpaka hapo ulipofikia kama umependa video hii au kama umepata kimoja, viwili, vitatu, usisahau kusubscribe hapo chini kwa sababu unasaidia ukuaji wa channel yangu, lakini pia unanisapoti. Kwa hiyo usiache kusubscribe hapo pembeni, alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo, katika mchanganyiko huu pia nitaweka maziwa kidogo. Kama una maziwa unaweza kutumia maji. Pia napo utachanganya mpaka mchanganyiko wako ukae vizuri, usiwe mlaini, usiwe mgumu, ili iwe rahisi kwako hata unapokuja kupika au unapokuja kuchanganya hii chocolate na unga wako mwingine, ule unga wa mwanzo ule ambao tujaweka chocolate, ili ije kuwa rahisi. Baada ya hapo utaweka chocolate, ladha yake ni ladha ya chocolate, inasaidia chocolate inakuwa na ladha nzuri kabisa, inakuwa ni tamu. Yaani hapo hata harufu yake ni nzuri kabisa. Kwa hiyo unaiweka hapo, unakoroga. Baada ya hapo ndo unakuja sasa kuweka kwenye zile tini za kubekia. Kumbuka tini zako utazipaka kwanza mafuta chini, nikimaanisha Blue Band, utaipaka kwa chini kwanza ili tini zako baadaye unapokuja kuweka keki isije ikawa ngumu kutoa.
Kama inavyoonekana hapo, tuna mchanganyiko wetu miwili, ya kwanza ni ya chocolate, ya pili pale ni ya vanilla. Baada ya hapo ndo unaweka kwenye sufuria kama utabekia sufuria au una tini za kubekia, chochote kile ambacho unatumia kubekia keki zako. Kama unavyoona hapo nimeshaipaka Blue Band kwa chini, na baada ya hapo utamimina mchanganyiko wako. Hii ni keki robo, kumbuka na huu ni unga robo, bado tunadili nao. Nitaweka hapo mpaka hapo hivyo kiasi. Baada ya hapo nitausawazisha unga wangu ulio ndani ya tini kwa kufanya fanya hivyo. Baada ya hapo ile chocolate ambayo nimetengeneza pembeni nimeweka kwenye piping bag kama hiyo hapo. Alafu utakuwa unachora maduara kama hivyo, rahisi kabisa. Utachora maduara yako kama hivyo hivyo vizuri kabisa. Baada ya hapo ukishachora hivyo, utatumia kijiti au utatumia toothpick kuchorea hivyo, kuweka huo urembo. Keki yako inatokea nzuri sana. Hii hapa tu usipoipamba mtu anaweza akaichukua kabisa, yani bila hata kuipamba, haina haja ya kupambwa, kwa sababu hapo ukija kuitoa inakuwa tayari imekwisha kupambwa. Kama unavyoona hapo, utakuwa unafanya hivyo kwa umakini kabisa na maua yako kama unavyoyaona yanavyotokea vizuri. Kama unavyoona hapo yalivyotokea vizuri. Baada ya hapo ndio hivyo inayoonekana. Lakini ule mwingine unga uliobaki nimeweka kwenye kisufuria changu kidogo, lakini hapo natengeneza zebra cake. Nimeweka layer ya kwanza ni ile nyeupe ya vanilla, lakini layer ya pili ni hii ya chocolate. Alafu layer ya tatu ya juu nitaweka tena layer nyeupe ya vanilla. Baada ya hapo nitafanya kama keki ya kwanza nilivyofanya. Kama una swali mpaka hapo, usisahau kuuliza hapo chini. Lakini pia kama unapata ukakasi, una kitu cha kusema, pia unaweza ukasema hapo chini. Process ya hii keki ya pili ni ile ile, ile hapa inayotofautiana na ya pili kwa sababu hapa tumeweka layers. Tumeweka katikati chocolate, juu tukaweka tena vanilla, tukaweka chocolate, vanilla, alafu tunamalizia na chocolate, alafu unapamba hivyo. Unabeki kwa dakika 30 na hiyo hapo ndo keki zetu baada ya kuzibeki zinavyoonekana. Nzuri kabisa, unaweza